Hebu acha mambo yako bwana.
Dula amekuja kununua abaya. Haya, nenda. Umekuja kununua abaya.
Kwa nini unashuti? Sasa ndo mnafiki wewe.
Ah, abaya.
Jamani, tupo nyuma ya kamera ni mtoto wa director.
Waswahili, Waswahili.
Kumekucha, kumekucha na makucha yake.
Sasa jamani, sisi tunaendelea pale ambapo tulipoishia jamani.
Jana sijalala mimi.
Kontena la mwisho la alfajiri.
Jana sijalala, yani ninavyoongea na wewe Mswahilina hapa, wasikilizaji na watazamaji wanatambua kutambua kwamba tuko hapa na ishu ya Haji Manara pamoja na Zailisa, lakini kubwa zaidi kupitia mitandao ya kijamii kuna video inayotrendi ambayo inamuonyesha Zailisa tayari kashafungasha mabegi na kashawasili kwa Dulla Makabila. Hilo ndio jambo kubwa. Bwana Kongwa ninawaleteni, Bwana Kogwa hapa.
Asa bwana Kogwa bwana, inanikumbusha kipindi kile cha Maimartha, wakati Maimartha akitoboa siri kwamba katika ile wakati ule kwamba Zailisa baada ya sherehe ile ya bwana ya Hamisa Mobeto, bibie bwana alienda kulala kwa jamaa wiki nzima,
Baada ya sherehe ile ya Hamisa Mobeto, wiki sio kulala, kuna kulala na kufungiwa wiki nzima.
alifungiwa wiki nzima.
Sasa hii bwana ni miongoni mwa habari ambazo zina trendi sana leo kupitia mtandao wa kijamii, lakini chanzo kikubwa mpaka sasa hivi inasemekana kwamba hawa wawili wamekwisha shindwana kwa sababu Haji Manara anadai kwamba Zailisa anaitesa familia yake, lakini Zailisa anadai kwamba Haji Manara ameweza kujaribu kutaka kutembea na mtoto wa dada yake. Hiyo ndio ambayo chanzo ambacho sisi kama AfroMedia tumeweza kukiona, lakini kumekuwa na mengi sana yakizungumzwa kupitia mitandao ya kijamii. Dulla mwenyewe Makabila anasema nini? Dulla Makabila kupitia Insta story yake ameweza kushare bwana.
Ameposti kwanza
Ameshare emoji ya kusikitika, huzuni, huzuni, sijui ni kweli kilio.
ya kilio kwamba hili limeniuma sana.
Anakwambia hili limeniliza sana. Dulla we.
Jamani Dulla, sasa hili limekuuma vipi wakati mzee unafurahia ndani kwa ndani?
Na wanakula pizza hapo, sio twaona, yani sio twaangalia video kama hiyo ninavyoionyesha hapo, wanakula pizza, dada asikitika, dada asikitika, sijui alikuwa hali huko alikotoka.
Mbona unakuwa mnafiki?
Jamani wanawake nyie. Lakini bwana, kubwa zaidi kama tunavyofahamu, kwa nini tunamzungumzia Dulla Makabila katika hii issue ya Haji Manara?
Tumechoka.
Tunafahamu kabla ya Zailisa kwenda kwa Manara alikuwa ni mpenzi wa Dulla Makabila, ni mke ambao pia walishindwana.
Ni mke. Ni mke wa Dulla Makabila.
Hatukuelewa chanzo ni nini haswa, lakini Dulla Makabila mpaka nyimbo akatunga kwamba huyo bwana hajui kupika. Bwana, mambo yakawa mengi sana kupitia mitandao ya kijamii, lakini leo hatimaye tunaona tena hawa wawili namna hiyo hapo. Basi kama sio basi lisemwalo lipo, na kama alipo lipo njiani linakuja.
Linakuja kama aliweza kufungiwa wiki nzima, hii inamaanisha kwamba sasa hivi tunavyoongea mimi na wewe, hawa watu wawili yawezekana wako pamoja.
Wana view tu sasa hivi, wana view wenyewe wanasema wana view. Lakini pia Dulla Makabila hakuishia hapo kuweka tu hiyo emoji ya kulia, aliweza kwenda mbele zaidi. Ameonekana akiwa kwenye duka fulani hivi. Kwenye hilo duka bwana, wanasema la kuuza abaya pamoja na madera.
Duka la
Miongoni mwa sababu ambazo tutakuja kuzielezea huko mbele, wengi sana wamefunguka kuhusiana na hili kwamba wanadai kwamba bidada alikuwa hatunzwi vizuri, alikuwa hahifadhiwi vizuri. Lakini tukumbuke kwamba Manara naye aliweza kusema kwamba Zailisa alienda kwake akiwa hana nguo.
Hivi kweli kweli Zailisa wewe kusema kwamba hutunzwi kweli? Mimi na hali yote na shughuli zote ninavyoziona vile.
Mie hapo bwana, picha zile zote nilizozishuhudia, japo amefuta, lakini sisi huwaga tunahifadhi kumbukumbu bwana. Sisi tunaweza tukasahau vitu vingine, lakini sio maisha ya watu. Tumehifadhi kumbukumbu bwana. We bibie bwana, ulikuwa unapendeza. Na photoshoot tu.
Nakupendeza.
We. Hapo tatuacha kidogo, lakini hii ndio kusemaje Mswahilina sasa.
Hii bwana, hii kulia kupokezana na kila mtu atesa kwa zamu.
Kulia kupokezana.
Hii ndio kutesa kwa zamu.
Kutesa kwa zamu.
Yale ambayo akazungumza Zailisa kwamba mimi bwana sijui najutia sana kuachana na nani?
Na.
Najutia sana kwanza kuwa na mahusiano na Dulla Makabila. Kipindi kile anazungumza kumbe unafiki mtupu. Maana unajua kwanza ni katika hii story bwana kuna kitu ambacho kimeniaiza sana, ni kwamba anasema kwamba anataka kuacha. Sawa? Anataka kuacha kupretendi. Huu ni mwisho wa kupretendi, sasa anataka kuingia really.
Hii inamaanisha kwamba hakuwahi kumpenda Manara,
Jamani, jamani.
kwamba alikuwa ana pretend furaha kwamba hakuwahi kumpenda Manara. Yale ambayo alozungumza mkewe wa mara ya kwanza Rushaina, zile meseji alizozivujisha, sawa bwana, kwamba Manara hivi na hivi hivi na vile, watu wakaja juu sana.
Rushaina he.
Lakini huyu naye ambaye tulikuwa tunamuona kwamba ametulia, lakini haya anazungumza rasmi kwamba nimechoka kupretend. Amechoka kupretend jamani, amechoka kuigiza. Kwa maisha yake yote na Manara alikuwa anaigiza.
Maigizo. Niache kidogo. Lakini
Mswahili leo nimeamua kusema jamani,
Mswahilina, mimi kama Kogwa na wasikilizaji na watazamaji wa AfroMedia wanaendelea kutufuatilia hapa, tunasemaje sisi? Haya mambo mumeyaleta mtandaoni,
Na sisi tunaishi nayo.
tunaishi nayo mtandaoni, chonde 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 chonde. Sisi ushauri wetu tuyamalize mtandaoni, yasiende mahakamani, kwa sababu mngeona mahakama ni sehemu ya suluhisho, mngekimbilia kwanza huko, lakini madamu mmeamua kuya expose, sawa, mbele ya jamii, jamii itatoa komenti zake.
Nataka niseme kitu hapa, maana wajua kwamba hili jambo likaenda kupelekwa kwa Mange Kimambi, sawa?
Hiyo tutawafungulia ile container tayari ilishawasili bandarini Mswahilina.
Na hii story ambayo tunaenda kuipeleka, ndo nakwambiaje sasa hivi tunaenda kuizungumzia rasmi rasmi swala la Mange Kimambi. Yani baada ya hili container tulilolitoa hapa, hili la Dulla, kafunguka mazito.
Mange kafunguka mazito huko, mazito mazito. Yaani kama unamalizia kusikiliza hii habari hapa, hakikisha unakuja chini hapo kutafuta hii habari ya Mange Kimambi.
Na hichi ambacho una subscribe,
Mange kasema mazito.
maana unatakiwa kwanza, unatakiwa usubscribe, unatakiwa usubscribe kwanza hapo chini, maana tunataka tushushe makontena yote.
Ili uendelee kupata hizi habari. Maana mambo bwana we, email ya leo ni nzito jamani. Yaani nimelala mimi, nimelala kwenye kiti.
Shehe masiara.
Hey, wamejua kutoa aidha.
Hiyo amejua kutuaiza kweli kweli.
Hey, sijui wewe msikilizaji na mtazamaji wa AfroMedia unasema nini, una mawazo gani kupitia hili ambalo linaendelea? Hili ni jengele, si kwamba tunafurahia, lakini kuna cha kujifunza hapo kupitia haya yanayoendelea. Wameyaleta mtandaoni, tumeyakuta mtandaoni, tunayasema mtandaoni, yaishie mtandaoni.
Tunaishi.
Wewe kama mtazamaji na msikilizaji wa AfroMedia, ukipata nafasi leo hii ya kumshauri Haji Manara, Haji Sunday Manara aka Bugatti, ama mpenzi wake ambaye alikuwa mpenzi wake
Maana niseme tu kwamba Manara amepigwa mapigo mawili matakatifu jana jamani. Pigo la kwanza kubwa zaidi ni mke wake, kumporomoshea matusi,
Nguoni, yani sikuwahi kuonaga matusi ya nguoni, yale ndiyo matusi ya nguoni.
kumvua nguo. Lakini pia vile vile bwana, pigo la pili kubwa kwa Bugatti jamani, Simba jana,
Mzee wa watu
Simba ameifanya neno jana.
mzee wa watu anakanda moyo huko.
Sasa huko kaanza kuposti jitu jeusi pale na nini kwamba anataka kuiponda Simba. Sasa kuiponda Simba unaipondea vipi Simba wewe?
Yaani ikamharibia mudi jana.
Maana watu wamecomment pale kule PA PU, yani kwamba hakuna unachotaka kusema. Maana alichokuwa akizungumza mara ya kwanza, yani wajua alizungumza kitu ambacho jana usiku, jana aliposti, akaposti kwamba kama mpira wetu ndio unaelekea huku, mpira wetu utakuja kufa, kwamba akamwambia Simba kwamba kile alichokifanya kuweka chumvi kule uwanjani. Sasa jana limetokea chumvi imewekwa chumbani kwake.
Chumvi imewekwa chumbani.
Mtihani huu.
Mtihani sio mdogo.
Hebu shekhe bwana, tufunge ile container bwana.
Sio mdogo Mswahili. Na hebu twende tufunge ili container ili bidhaa iende dukani huko, wewe wenyewe ukachague ya kuangalia na ya kusikiliza. Lakini kabla hatujaachana na wewe msikilizaji na mpenzi mtazamaji wa AfroMedia, hebu comment hapo chini tujue nini mtazamo wako kuhusiana na hili linaloendelea. Lakini pia subscribe channel yetu ili wa kwanza kupata habari na matukio mbalimbali yanayojiri kupitia mitandao ya kijamii. Hii ni AfroMedia, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.